Wa Rwanda, mwaka gani ule Wahutu na Watusi ile vita, palikuwa hapakaliki kwa kukosa amani. Lakini angalia leo sisi tunaswali hivi leo, tumeswali tumepiga takbira hapa kutoka saa 11, ni amani. Hichi ni kitu ghali, tusikichezee. Imepigwa hii takbira saa 11 mpaka sasa hivi tunaswali, tumekaa vizuri hapa, tunasikiliza hotuba hii. Ni amani ambayo ipo katika nchi yetu, ni kitu ghali. Waislamu sisi ndio kitu watu wa kwanza kuitetea hii amani. Sasa ukiichezea hii, wala usihangaike. Mifano tunayo, tumetoa huu Wahutu ni wabali, lakini sasa hivi wakati wewe unaswali, wenzako wa Gaza hawana uhakika wa kuswali, mashariki ya Kongo hawana uhakika wa kuswali, amani wamekosa. Sisi tunayo amani, tusitake sasa tukafanya vile. Lakini sio tu ibada ya leo, ibada zote tunazofanya, amani zote. Kuna watu wana ndoto zao, wanaishi kwenye ndoto zao, na wengine wanazipambania ndoto zao. Ili uweze kuzipambania ndoto yako ni amani, ilinde amani, sio kitu kidogo. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado akasema hata njia kubwa ya kutuingiza peponi sisi ni amani. Lakini hata tunapokutana peponi, kitu cha kwanza peponi ni amani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tadkhulul janna hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muwe waumini. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtoamini mpaka mpendane. Ala adullukum, jamani sikupeni habari, ala shay'in idha fa'altum tahabuna, jambo ambalo nikiwaambia nyinyi mtapendana, nisikupeni habari. Maana ile imekuja hivi, lakini Mtume anataka tupe habari mafunzo. Asma ufshu salamu bainakum, tangazaneni amani baina yenu, tangazaneni, tangaze amani baina yenu. Mpaka ukikutana na mwenzako mpe salamu. Ile salamu ya Kiislamu ndio inatangaza amani. Kana salamu alaikum wa rahma. Umekutana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni Mwarabu kweli kweli, lakini hajawahi kukutana na Muislamu mmoja akasema salamu alaika au asalamu alaiki. Mtume Muhammad, mtume wetu huyu, yeye ndio Mwarabu kweli kweli. Akikutana na Muislamu mmoja anamwambia assalamu alaikum wa rafdhul jamaa, yani amani iwe juu yako wewe na wengine ambao wapo. Maka mtume anawatangazia amani, na sisi tunamfuata mtume, ndio tukasema mtume ndio anasema njia kubwa itakayotufanya sisi tuingie peponi ni kila tunapokutana tutakiane kwanza hizi amani. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa alaikum salam. Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, wa alaikum salam, na wewe unairudisha amani, na amani na nyewe iwe juu yenu vile vile. Ukaendelea wa rahmatullahi wa barakatuh, thawabu zinaongezeka na dua zinaongezeka. Ukasema unaendelea tu wa rahmatullahi wa barakatuh, pale umeongeza na rehema za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Lakini la kwanza uliotangaza ni amani. Usitumike shekhe leo au kesho ukatumika. Leo tu tuna mifano, tutoe tu mfano hapa. Wewe una labda una kitu chako cha zamani umekitengeneza ndani, walillahi alhamd. Akaja au mkeo au mwanao akakivunja tu kisa mmegombana, eti tunataka haki. Wewe utamwacha? Utamwacha? Aya, leo serikali itengeneze mabarabara kwa gharama chungu nzima. Leo sije uambiwa amani yako kadai kwenda kwa kuchoma kuharibu mabarabara, yote kwa billions and billions. Ndio utaratibu. Sasa kwanza unapotaka ufanye hivyo ukumbuke kwanza hata dini yako ya Uislamu haijatangaza hivyo. Uislamu kwanza unataka amani. Uislamu ndio mtu wa kwanza kutangaza amani. Wala sio sasa huyu bwana ametumika, tunakuelezeni mambo bwana, labda ametumiwa na huu ndio Uislamu unavyotaka. Mtume Muhammad anapomsifia Muislamu anasemaje? Mtume anasema almuslimu, Muislamu ni mtu gani? Man salima almuslimina, ni mtu ambaye wamesalimika Waislamu wenzake. Wamesalimika na nini? Fi lisanihi, na mkono na mkwanza na ulimi wake. Waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wake, hawapati tabu kwa sababu ya ulimi wake. Manake ndio maana Mtume Muhammad zinakuja zile anamama la yadkhulul janna, mbea haingii peponi, kwa sababu mbea ni waharibifu wa amani. Wewe unatoka huku unatoa maneno huku unapeleka huku, uharibifu wa amani. Anamama. Lakini hata Mtume akawa amekataza ile kusengenyana. Mtu ukishafanya hivi, ule ni uharibifu wa amani. Maka kwanza Muislamu wa kweli sasa. Sasa kama Muislamu.